Za miezi 6. License ya biashara ya watu wa County Council ninahitaji, kama hauna, wacha mdhamini mmoja wewe aweze kufanya nini? Ile kazi ya kampuni yenu. Sawa sawa. Kwa hiyo rais hivyo. President wataka hiyo letter ya kumaanisha kwamba umepatiwa the legal document ya wale vijana agents wa serikali na si kazi.
Kiza kutoka kwa wenzangu.
Ati? Kwa session nitapigia nitawana hawa bado wanapiga. Tuko pamoja? Tofauti driving license ni wale notorious DIG. Eh? Hapa kuna kitu kigumu kweli?
Tunazo changamoto nyingi kama nchi na changamoto nyingi sana ambazo zinakumba nchi, zinakumba vijana kwa nafasi ya kubwa sana. Lakini ni sisi vijana ambao tuna uwezo mkubwa wa kuzibadili hizi changamoto ziwe ni nafasi nzuri ambazo tunaweza zisoma na tuwe na uwezo wa kujiendeleza kimaisha. Kwa hivyo tukipata nafasi ya kuja kwenye hizi shughuli ambazo zinaendeshwa na shirika ambazo zipo kwenye mradi wa kujenga amani pamoja, waje kwa wingi, wasikilize kwa umakini na waweze kufuatilia, kutilia maanani yale ambayo wamefunzwa. Matunda nayaona kwa sababu sasa hivi kabla tuanze na sasa, nimeona vijana wamejitokeza kwa wingi na wanafurahia kwamba mradi unawafikia directly kupitia kwa zile organizations 15, shirika 15 ambazo tumezifadhili, na nimeona uptake ya wao kuja kwenye hizi activities, wanajadili, wanasikiza kwa makini, na pia baadaye tumeona kwamba wanaweza kutafuta hizi nafasi ili wajinufaike nazo.
Vijana kama watano wameweza kusaidika kwa kupata loans, wengine wako on the way bado, wako kwenye process ya kupata loans, wengine boda boda, wengine pia wamelinkiwa na hii kazi majuu na kutoka na hii kikundi chetu cha LYCBO na wanasaidiwa kuprocess documents zao. Pesa ziko za kusaidia vijana na borake tu ukiregesha hautasumbuana na serikali, na pia ukiregesha unapata kiwango kingine kikubwa, na pia unaachia mwenzako nafasi anapata pesa zingine, na hapo tuweza kujiendeleza, maana hii pesa haina riba. Kwa hivyo mimi naambia vijana watoke sana wachukue hizi pesa ziko, wajisaidie na afu tena wazirudishe. Ambao wako tayari, tunaanza na kuwasaidia kufanya application.
Ningependa kuomba vijana wenzangu, kukiwa na mkutano wowote, hata kama labda unapita njiani, labda umeambiwa kuna mkutano, kizuri zaidi ni usikize, kwa sababu ya kuwa huwezi jua zuri lako liko wapi. Popote unapotembea na huwezi jua siku njema yako ni gani. So cha kushauri vijana wenzangu, ningeomba tuhudhurie mikutano haswa kama hii na mingineo, kwa chifu wapi na wapi, then ni matokeo tutayaona kama vijana wenzangu.
Opportunity ziko na serikali pia inawasaidia ili kuondoa watu katika idleness, ndo wasikae wakisema hakuna biashara. Sasa mwenye yuko nyumbani maybe hakuwa anajua kama anaweza apply loan, akafanya mambo yake akaenda sawa, maisha yake yakawa mazuri. Yuweza wasiliana na ofisa wa youth akamwelezea jinsi ya kufanya hizo application na maisha yake akabadilika. So waache kukaa idle, wajitume, wapambane.